Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LaTRA inawakumbusha abiria na wasafirishaji kuwa abiria kate tiketi kwenye ofisi za basi husika au kwenye basi husika. Tiketi ijazwe kikamilifu ikiwa ni pamoja na jina la abiria, namba ya basi, nauli iliyolipwa ambayo ni halali na iliyotolewa kwa mujibu wa mamlaka na kituo anachokwenda abiria. Mhudumu wa basi ahakikishe anauza tiketi za basi lililo tayari kutoa huduma na kuzingatia ukomo wa nauli kwa mujibu wa nauli elekezi za mamlaka. Mizigo mikubwa hairuhusiwi kuwekwa ndani ya basi isipokuwa inayobebeka kirahisi mikononi. Mhudumu wa basi ahakikishe mizigo yote ambayo si rahisi kubebeka mikononi inawekwa kwenye buti ya gari na iwekwe alama ya utambulisho na kutokupakia mizigo hatarishi kiusalama na kiafya. Abiria, hakikisha unafunga mkanda wa usalama kabla ya kuanza safari na hakikisha unatupa taka kwenye vyombo vya kuhifadhia taka vilivyopo ndani ya basi. Na mtoa huduma wa basi anatakiwa kuhakikisha mabasi yanakuwa safi na kutunza mazingira. Wahudumu wa mabasi wanatakiwa kuhakikisha kuwa wanavaa sare safi na nadhifu. Mfumo wa VTS unaofuatilia mwenendo wa basi unafanya kazi ipasavyo. Burudani inayotolewa kwenye basi izingatie maadili ya Kitanzania. Kutokuruhusu mahubiri na biashara ndani ya basi. Hatua kali zitachukuliwa kwa atakayekaidi agizo hili. Imetolewa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LaTRA.
Vyombo vinavyohusika ni mabasi. LaTRA ni mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini. LaTRA ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria.
Karibu mtazamaji katika kipindi cha Usafiri na Maendeleo kinacholetwa kwako na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LaTRA. Katika kipindi kilichopita, bodi ya wakurugenzi pamoja na management ya LaTRA walifanya ukaguzi katika stendi kuu ya mabasi Ubungo. Ukaguzi uliohusisha utendaji kazi wa mabasi ikiwa ni pamoja na uwepo wa mikanda ya usalama kwa abiria, utaratibu wa uhifadhi wa mizigo, utekelezaji wa kanuni za usafirishaji abiria kwa ujumla. Katika ukaguzi huo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mkurugenzi mkuu wa LaTRA walikuwa na haya ya kuwaambia wadau wa usafiri wa mabasi.
Kuja hapa Ubungo ili kuona changamoto mbalimbali ambazo zinakabili usafiri huu wa mabasi. Lakini kutokana na changamoto tulizoziona, kuna changamoto kubwa ya mabasi kuwa na matairi ambayo yameisha. Hiyo ni changamoto kubwa tumeiona, na tumekuta magari mengine yamepigwa dawa lakini wamepakia abiria, mengine yameweka mizigo na yanaenda mbali badala ya kupakia abiria. Kwa hiyo ninachoomba jeshi la polisi wakishirikiana na LaTRA watimize wajibu wao sawa sawa. Swala la matairi kweli ni changamoto. Mengine matairi ya nyuma yanafungwa mbele, kitu ambacho ni hatari, yanaweza kupata moto na yakaleta ajali au yakapasuka.
Tunafikiria mafunzo yatasaidia kupunguza mapungufu haya ya ukaguzi wa matairi na kuongeza jitihada katika ukaguzi ambao unafanyika na kuhakikisha kwamba kila mara ukaguzi unafanyika, mabasi yawe yenye sifa ndio yanabeba abiria, yasiyokuwa na sifa kwa kweli yakae kando. Wako abiria ambao wanaingia na mizigo, wanalazimisha kuingia na mizigo kwenye mabasi, lakini kwa kweli taratibu haziruhusu kuingia na mizigo mikubwa. Kwa mfano safari za kwenda Malawi, mabasi yanayokwenda Malawi yanakwenda Zimbabwe, unakuta abiria anang'ang'ania kuingia na begi lake kubwa likae ndani ya basi baada ya kukaa kwenye buti. Sasa hali kama hiyo ni hatari kwamba ikitokea la kutokea, ule mzigo ndio unaua watu mle ndani, kwa sababu utaruka kwenye vichwa vya watu, mtu anajeruhiwa zaidi au anakufa kwa sababu ya mzigo. Hiyo natoa wito kwa abiria kuhakikisha kwamba wanapoingia mizigo yao inawekwa kwenye buti, lakini mizigo hii kwa taratibu tulizonazo lazima iwekwe alama kwamba huu mzigo ni wa nani. Unaona? Sasa hapa tulikuwa tunakagua mizigo, ni makampuni machache ambayo yanaweka tag za mizigo pale. Tunatoa wito kwa wenye makampuni kuhakikisha kwamba wanaongeza jitihada za kuweka tag kwenye mizigo ili mizigo isipotee, ili mizigo isichanganywe.
Baada ya ukaguzi huo, bodi ya wakurugenzi ikishirikiana na kikosi maalum cha ukaguzi inafanya ukaguzi mkoani Morogoro ili kujiridhisha juu ya utekelezaji wa masharti ya leseni na kanuni za usafirishaji abiria kwa watoa huduma ya usafirishaji abiria. Na hapo mwenyekiti wa bodi ya LaTRA, Engineer Dr. John Ndunguru, anazungumzia juu ya ukaguzi huo.
Tuko katika mwendelezo wa ukaguzi wa magari yanayochukua abiria hapa Morogoro. Wiki iliyopita tulikuwa Dar es Salaam na leo tumefanya ukaguzi hapa wa kushitukiza toka saa 12 asubuhi. Tumeona mambo mengi ambayo yanahitaji kufanya marekebisho. La kwanza, narudia rai yangu ya kuitaka jeshi la polisi liendelee na ukaguzi wake makini. Tumeona magari mengi yameruhusiwa yana matairi yameisha na mengine yana mizigo, badala ya kubeba abiria lakini yamepakia mizigo iliyozidi, lakini mengine ni machafu.
Kama unavyojua Mheshimiwa Rais wetu anapenda wanyonge. Kwa hiyo kwenye usafiri wa mabasi ndio usafiri wao. Tunataka usafiri uwe salama ili wananchi wetu wafurahi na kufika salama wanakotaka kwenda. Lakini tumeona pia madereva hawana lugha nzuri ya abiria. Kwa hiyo pia wanabidi waelimishwe na kampuni zao kuweza kuelimisha abiria. Na wengine abiria tumeona wafungi mikanda, wanaenda wengi sana, hasa watoto wadogo hawana mikanda. Kwa hiyo tunaomba pia wamiliki wa mabasi waangalie namna ya kutengeneza mikanda ya watoto ili watoto na wazazi wao waweze kufunga mikanda hiyo. Lakini magari tunayopeleka katika nchi za nje ni mabovu. Kwa hiyo naomba nitoe wito kwa wamiliki wa mabasi hayo wabadilishe mabasi, wanunue mabasi mazuri yaende nchi jirani, na magari hayo yasibebe mizigo. Mizigo ipakiwe kwenye malori na abiria wakae vizuri na mizigo midogo midogo, sababu ikitokea ajali hii mizigo ndio itakuwa inaumiza sana abiria wetu. Kwa hiyo ndio hili dhumuni yetu kubwa sana ya bodi kuja kujionea wenyewe. Tulikagua Dar es Salaam, tulikuta mapungufu yale yale, lakini bado hajarekebisha. Tumekuja kuangalia hapa Morogoro, je, magari yanaruhusiwa Dar es Salaam yanakaguliwa vizuri? Tumeona bado waongeze nguvu. Vidhibiti mwendo vimewekwa kwa ajili ya kupunguza spidi na kwa kujali abiria wetu wafike salama. Tunaombeni sana, wengine wanakata waya, wengine wanamwagia mafuta hivi vidhibiti mwendo. Tunaomba watu hao waache, haisaidii. Spidi inayoruhusiwa ni spidi 80. Lakini tumegundua mabasi mengine yanazidisha sana mwendo mpaka spidi 100, 120. Na wengi wanalalamika tunawachaji sana fine. Lakini kama umezidisha hiyo spidi lazima utachajiwa fine. Kwa hiyo tunaomba wamiliki wa mabasi wasiwaachie tu madereva magari yao, wao wanakagua kabla kuondoka. Dereva tumekuta wamelewa, kwa hiyo wamepelekwa kituo cha polisi, wanachukuliwa hatua ya kisheria. Madereva watatu, kuna gari moja inatoka Turiani, mengine inatoka Kilosa, wote wamechukuliwa hatua kali. Waliozidisha mwendo, haya ni magari zaidi ya 20 ambayo tumeyakamata hapa. Kwa hiyo wote wamelipishwa faini kubwa na hatuna njia nyingine, inabidi tudhibiti hilo jambo la kuzidisha mwendo. Kwa hiyo zaidi ya magari 20 yamezidisha mwendo, na mengine tunaona hayafiki hapa, yako huko njiani baada ya kusikia tuko hapa. Lakini sisi leo hapa hatuondoki.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa LatraTV, Gilead Ngewe, ana haya ya kuzungumza juu ya usimamizi wa kanuni za usafirishaji abiria katika ukaguzi huu.
Kwa kawaida, lakini kuna mambo ambayo tunayafuatilia. Kwanza, hivi mwendo kasi unazingatiwa? Mahala ambapo tunaweza tukawakuta ni hapa. Ndio maana tumekuja kuona nini kinafuatiwa. Ratiba. Tunaposema mwendo kasi maana yake ni ratiba inafuatwa. Ni hawa ambao wanatoka safari ndefu, hivi wana uchovu kiasi gani? Ndio maana mimi nimekuwepo hapa toka saa 9 usiku kukagua hivi waliotoka Bukoba kweli wanaweza kuendesha hayo masaa? Ndio kazi kubwa ambayo imetufanya tuje hapa. Kwa vyovyote vile lazima tuchukue hatua, lakini tujiridhishe kwanza, fatigue management ikoje? Je, kanuni tunazopendekeza tuziweke zitaendana na haya ambayo yanatokea? Ndio maana tumekuja kwenye field to collect takwimu tuweze tukatengeneze kanuni ambayo inalingana na matakwa ya watu. Kiujumla hiyo ni changamoto, lakini inazidi kupungua kila siku. Ukiangalia hapo mwanzo kulikuwa na kuchezea sana, lakini kwa sababu ya utaratibu wa kuelimisha na adhabu kidogo kidogo hizi ambazo unazisikia, angalau sasa hiyo michezo imepungua na watu wengi wameelewa umuhimu wa ving'amuzi. Kwa hiyo sasa ukikuta kimechezewa kimoja katika 10, kwa kweli tunazidi kufanikiwa siku hata siku. Ya, lakini changamoto ambayo tumekabiliana nao na inaenda kwisha.
Baada ya kumsikiliza mkurugenzi mkuu wa LatraTV, hawa hapa ni baadhi ya abiria wanaeleza maoni yao kuhusu ukaguzi huu.
Tukio wanafanya vizuri, manake kudhibiti, ili uweze kudhibiti ajali lazima ufanye ukaguzi. Kwa ukaguzi kama huu wanafanya vizuri ili safari yetu tuweze kufika salama, kwa kuimarisha magari yawe salama na usalama wa abiria kwa ujumla. Mimi maoni yangu kwamba wanapofanya ukaguzi wafanye ukaguzi wa kweli, kwa sababu wengine wanafanya ukaguzi wanaangalia maslahi, hawakagui gari, hasa maskari. Utakuta hawakagui gari afu wanaangalia tu wanaliacha linaondoka. Ila lakini kama wanakagua kweli gari linakuwa salama.
na usalama wa abiria unakuwa salama. Kwa hiyo mimi nafikiri waendeleze hilo zoezi la kukagua, ni vizuri, wanafanya vizuri sana. Kwenye mabasi naona kidogo wanajitahidi, wanakagua vizuri.
Tunashukuru kwa hili zoezi wanalotufanyia serikali, kwa maana zimekuwa fujo kwa magari madereva, maana siku hizi zimepungua, zimekuwa hamna. Tunashukuru, tunasafiri salama, Mungu atusaidie. Maoni yangu nasema asante kwa jambo hili, kwa maana limekuwa wameepusha ajali nyingi sana na matatizo barabarani.
Katika ukaguzi huu, jumla mabasi 468 yamekaguliwa. Mabasi 328 yamekutwa na makosa mbalimbali ya ukiukwaji wa kanuni za usafirishaji abiria, ikiwa ni pamoja na ubovu wa magari, kuzidisha ukomo wa mwendo, kutotoa taarifa sahihi kwa abiria na kusafirisha abiria bila kuwa na kibali. Huku mabasi 228 yakipewa adhabu mbalimbali na wahusika mabasi yapatayo 100 wamepewa onyo baada ya kupewa elimu. Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hadi hapa kipindi cha usafiri na maendeleo kinatia nanga. Nikushukuru kwa kuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki, nasi kutoka LATRA tunaahidi kuendelea kukuletea mengi mazuri zaidi kupitia kipindi hiki, na kusihi uendelee kufuatilia taarifa zetu mbalimbali kupitia tovuti na kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama zinavyoonekana kwenye runinga yako. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, jina langu ni Jessica Mhoka. Kwaheri. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA inawakumbusha abiria na wasafirishaji kuwa abiria kate tiketi kwenye ofisi za basi husika au kwenye basi husika. Tiketi ijazwe kikamilifu ikiwa ni pamoja na jina la abiria, namba ya basi, nauli iliyolipwa ambayo ni halali na iliyotolewa kwa mujibu wa mamlaka na kituo anachokwenda abiria. Mhudumu wa basi ahakikishe anauza tiketi za basi lililo tayari kutoa huduma na kuzingatia ukomo wa nauli kwa mujibu wa nauli elekezi za mamlaka. Mizigo mikubwa hairuhusiwi kuwekwa ndani ya basi isipokuwa inayobebeka kirahisi mikononi. Mhudumu wa basi ahakikishe mizigo yote ambayo si rahisi kubebeka mikononi inawekwa kwenye buti ya gari na iwekwe alama ya utambulisho, na kutokupakia mizigo hatarishi kiusalama na kiafya. Abiria, hakikisha unafunga mkanda wa usalama kabla ya kuanza safari na hakikisha unatupa taka kwenye vyombo vya kuhifadhia taka vilivyopo ndani ya basi. Na mtoa huduma wa basi anatakiwa kuhakikisha mabasi yanakuwa safi na kutunza mazingira. Wahudumu wa mabasi wanatakiwa kuhakikisha kuwa wanavaa sare safi na nadhifu. Mfumo wa VTS unaofuatilia mwenendo wa basi unafanya kazi ipasavyo. Burudani inayotolewa kwenye basi izingatie maadili ya Kitanzania. Kutokuruhusu mahubiri na biashara ndani ya basi. Hatua kali zitachukuliwa kwa atakayekaidi agizo hili. Imetolewa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA.
Vyombo vinavyohusika ni mabasi.